Katika hali ya kutia simanzi na tahadhari, mbunge mmoja aibua kilio kizito kuhusu hatima ya wanaume katika jamii, toa wito wa dharura kwa jamii nzima kutambua changamoto zinazowakumba wanaume. Mbunge huyo ameeleza kwa uchungu namna wanaume wanavyojikuta katika mazingira magumu, wakibeba mizigo mizito ya maisha kimya kimya hadi wanapokata tamaa au hata kuaga dunia kabla ya wakati wao. Jamii inawategemea wanaume kama nguzo, lakini kwa bahati mbaya hakuna anayewauliza wanavyojisikia. Wanaume wanateseka kwa ukimya, wanabeba matatizo makubwa mioyoni mwao na hatimaye wanadhoofika kimwili na kiakili, alisema kwa uchungu. Mbunge huyo alieleza kuwa tafiti na takwimu mbalimbali zinaonyesha kuwa wanaume wanaishi maisha mafupi zaidi kuliko wanawake, wengi wao wakikumbwa na magonjwa ya moyo, shinikizo la damu na msongo wa mawazo kutokana na msongo wa kijamii na kiuchumi. Wanaume wengi wameonekana kuwa wanyonge, jambo linalosababisha wengi wao kuzama katika unywaji wa pombe kupita kiasi, matumizi ya madawa ya kulevya na hata kujitoa uhai. Jamii lazima ianze kuwauliza wanaume maswali ya msingi. Je, uko sawa? Unahitaji msaada? Tusisubiri hadi wao chini ya udongo ndipo tushangazwe na vifo vyao vya ghafla. Tuwatunze wanaume, alisisitiza kwa msisitizo mkubwa. Wito huo umeibua mjadala mkubwa katika jamii, huku wengi wao wakikiri kuwa ni kweli wanaume wengi wamekuwa waathirika wa mfumo dume, taka kuwa wagumu hata wanapoumia moyoni. Bainika kuwa wanaume wanapaswa kupatiwa nafasi salama ya kuzungumza kuhusu matatizo yao bila woga wa kuhukumiwa. Mbunge huyo alihitimisha hotuba yake kwa kutoa rai kwa serikali, mashirika ya kijamii na familia kwa ujumla kuanzisha programu za kusaidia afya ya akili kwa wanaume pamoja na kuelimisha umuhimu wa kujieleza na kutafuta msaada mapema. Nikinukuu maneno yake, alihitimisha kwa kusema, tusipowatunza waume wetu tutawakosa mapema, alihitimisha kwa sauti ya huzuni, huku halaiki ya wananchi wakitikisa vichwa vyao kwa masikitiko makubwa. Ifahamike kuwa mwanaume ndiyo kichwa cha familia na hivyo mwanamke anapaswa kumsikiliza mume wake katika kila wazo analolitoa.